Na uchungu mwingi hasa sisi vijana ambao ni wakaaji wa tauni hii kwa sababu ya mambo kadha wa kadha yaliyofanyika jana. Sitaweza kwenda yote kwa through, lakini nitaenda kwa machache. Ya kwanza, nashukuru Senate kwa kukuja kukagua kazi inayofanyika. Hakuna mtu anakataa oversight. Lakini swali ya kwanza, wakati walifika General, waliingia mochari wakaona vile ilivyo. Je, hospitali inaishia mochari? Mbona hawakuingia theater waone baadhi ya mashini za kisasa ambazo zimeweza kuingia katika theater za kuokoa uhai? Mbona hawakuingia ICU inayookoa uhai waone mashini za kisasa ambazo ziko katika ICU? Ulikuwa na target ya kuhemu mahali ili uweze cha kuchafua, na ndio maana nasema oversight inaangalia both sides ndio iweze kutoka na report iliyo kamili. Ripoti iliyotoka jana ni ripoti iliyokuwa na siasa ndani yake na haikuwa na dhibiti ambayo ilikuwa inatafutwa. Pointi ya pili, nauliza Senate walipokuja kuangalia kaunti ya Isiolo. Isiolo ni ya wodi mbili. Isiolo iko na wodi 10, lakini walianzia kwa wodi mbili na wakasema wamemaliza Isiolo. Je, kama kuna miradi ilifanyika Marti waliona? Kama kuna miradi ambaye kama mbao zilizo Oldonyiro waliona? Kama kaunti iko na wodi 10, unaingia wodi mbili, unasema umefanya oversight. Je, ulikuja mahali umetumwa ama ni kukagua serikali inayokuja? Pesa ya serikali inayokuja katika Isiolo County haikuji kwa wodi mbili, inakuja kwa wodi 10. Wangezunguka wodi zote 10 waone kama kuna maendeleo, ndio asimame kusema hakuna kazi imefanyika Isiolo, si kusema kwa wodi mbili. Nikimalizia kwa kusema katika project zote walizo visit jana, ninataka niambiwe ni gani iliyoanzisha katika rejimu hii. Yote ni serikali ya rejimu iliyopita na iliyo na prosesi yake ambayo inaendelea na eka eka zake. Hata Jerusalem kujengwa ni siku moja. Kayole apewe nafasi yake, asukume ile ameanzisha ionekane, tuione.
G4G.
Ninaposema, ninasema kwa uwazi, kila kaunti iko na keki yake. Hatutakubali keki ya Isiolo iangushwe kwa vumbi, tukule ikiwa na mchanga. Tutaikula ikiwa mikononi mwa ule tuliowekelea. Na leo hii kila kiongozi aliyopewa nafasi ya uongozi ashikilie ofisi aliyopewa mpaka siku ile sisi wananchi tutakuja kukagua, kwa maana aliye na uwezo na mamlaka ya kukagua na ukagua kulio kwa haki ni mwananchi siku ile. Kwa hivyo mwanasiasa na vita za hapa na pale hatutakubali. Tunaomba Isiolo ni nchi ya amani. Tumeona jirani zetu furugu zinazoendelea hapa, hatuna furugu na hatutaki tuletewe furugu za kutoka nje. Sisi tunaomba na upole mwingi, serikali iliyo imara ipewe kazi. Saa hii mimi nikiongea kwa niaba ya vijana, bonda bonda zaidi ya 200 ziko ndani ya town ya Isiolo. Saa hii tunapoongea matatu ziko barabarani zinaoinua maisha ya wanyonge.
Kweli kabisa, mara hiyo hiyo. Waambie ukweli.
Saa hii mimi ninaomba niseme hivi, wakati tunapokuja kuangalia mradi ambao tuna expect huo umefanyika kwa mwaka moja, Isiolo hii sisi ni wafugaji. Mwaka wote Kayole aliingia, mwaka wa kwanza alikutana na drought. Je, angeendelea kuwekeleana mawe ama angeenda kuokoa maisha ya wananchi? Aliweka priority kuokoa mifugo iliyokuwa inaisha na kiangazi, aliweka priority kuokoa maisha ya watu waliokuwa na kufa na njaa kila siku. Siku hiyo oversight haikutokea. Kama tungekufa sote na kiangazi, leo hii Senate ingekuwa inakuja kukagua nani? Na ndio maana tunasema yale tunayoyakagua, yale tunayoyaangalia, tuyaangalie keenly. Na ninaambia mama, subira na unyenyekevu aliyokuja naye kuomba kura, ninaomba hiyo subira na hiyo unyenyekevu hata leo kazi inapofanyika ukaonekane. Lakini si uombe kura na unyenyekevu na upole, lakini leo hii ukuje vita na chuki. Mahali kuna vita hakuna maendeleo, na hatutakubali furugu iletwe isuilie viongozi kutenda kazi yao, ndio tukuje kuambia hawakufanya 2027. Kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi, tutaweza kuwauliza maswali baadaye. Mungu awabariki.